Mchungaji Lucas Tobias Obel. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja, kanisa la Sinai International Church, liko Vingunguti karibu na Bakhresa pale. Lakini hapa niko kama mtunza hazina wa jimbo la Mashariki Kati Kusini, ni mwakilishi wa askofu katika kusherekea miaka 85 ya Tanzania Assemblies of God tangu ianzishwe. Maadhimisho haya yanaadhimishwa Tanzania nzima, lakini hapa tuko kwenye sehemu au section ya Pugu ambayo nayo inafanya maadhimisho kisection. Huu ni utaratibu ambao tumeweka, tunasherehekea kuanzia kanisa la Mahali Pamoja, tunakuja section, jimbo, alafu taifa. Hapa tumepokea maandamano yaliyoanzia kule barabarani yakapita shule hapo Kampala University na kuingia hapa, na maandamano haya ni mazuri sana, nimeyapokea na baadaye tumeingia ndani kama utaratibu wa maandamano unavyofanyika, na tumewapokea pale na nimefurahia sana, na ni maandamano kama ulivyoona mwandishi wa habari, ni maandamano yaliyochangamka sana, na chini ya uongozi wa kiongozi wa section hii au kwa lugha nyepesi wilaya, mwangalizi Mayugu na kamati yake, jambo hili kwa ujumla imefanikiwa sana, maana tunahitaji kuadhimisha kwamba inatukumbusha TAG tumetoka wapi. Katika hii miaka 85 TAG haikuwa hivi, lakini tumetoka mbali na hapa tulipofikia tumekuwa pazuri. Hata wewe mwenyewe unaona mandhari, hata makanisa yaliyopo na hata watu waliopo wameongezeka wengi. Kwa hiyo jambo hili limenifurahisha sana kuona kundi la watu wengi katika section wamekuja kwenye sherehe hii ya Jumamosi ambayo leo ilikuwa ni siku ya kazi. Kwa kweli nimejisikia vizuri na wamenifurahisha sana na wamefanya kitu kizuri.
Jina ninaitwa Mchungaji Moses Mayugu, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Pugu Station, lakini pia ni mwangalizi wa section ya Pugu. Na juma hili tulikuwa na maadhimisho ya kisection. Kwa kweli tulianza na kishindo, tumeanza na semina Jumatano na mpaka Ijumaa, na leo Jumamosi tumehitimisha, na tumehitimisha kwa kishindo. Kwa kweli tumemtukuza Mungu. Mungu amekuwepo pamoja nasi. Tumeona jinsi ambavyo kwa kweli tumehudumiwa na kiongozi wetu kutoka kule jimboni ambaye alimwakilisha baba yetu askofu. Kwa kweli maadhimisho yalikuwa ni mazuri mno. Tumemtukuza Mungu katika maadhimisho haya na tunasema asante Mungu.
Na naitwa Mchungaji John Bosco Mieye wa kanisa la TAG Bangulo Kati, ni mwenyekiti wa maandalizi ama shughuli nzima ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG. Tumeanza jana, kama tulivyozungumza, tumeenda kuona vituo vya serikali za mitaa, lakini vituo vya afya, hospitali mbili, na leo ndio kilikuwa kilele. Tumemwona Bwana, watu wamekuja kwa wingi sana, yalikuwepo mabango, wameandamana watu kuadhimisha kwamba ni ukumbusho, tunakumbuka. Na tukio hili la leo itakuwa ni ukumbusho kwa kizazi kinachokuja ya kwamba majira na nyakati kama hizi lilitokea jambo zuri la baraka. Kikubwa zaidi, watu wamepona kiroho, imehubiriwa injili nzuri nzuri sana, watu wamepokea, roho za watu zimepona, na tumeaswa kwamba kukumbuka yale mambo mazuri ambayo Mungu alitutendea, kama alivyoaswa mtumishi wa Mungu Musa kwamba asiache kuwakumbusha kizazi hata kizazi. Ndio maana tuna Kumbukumbu la Torati, tunakumbuka mambo aliyoyafanya Bwana, na leo Mungu ametenda mambo makubwa sana.